Lakini hata kama ninakuheshimu Mheshimiwa Rais, jambo moja tu ujue, nakuheshimu, lakini mimi sikuogopi. Na nimekubali. Sawa, nimekubali sana. It is important kusema mimi hata unipige, hata univuruge, hata ufanye nini Mheshimiwa Kwenya, kwani senator wa hapa ni nani? Hata yeye mheshimiwa. Okay, then we shall put something else. Sawa. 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 Nĩ twakĩrwo ũrĩa tũgũthiĩ na noguo tũgũikara no gwa kahinda kanini. But what I was telling you, Mr. President, mimi nataka nikueleze jambo moja peke yake kama senator wa hapa. Sasa nikisema Mheshimiwa Rais, tulikuwa na wewe pale kwa Mama Mukami Kimathi, ukatuambia barabara ya kutoka Kinamba kwenda Karangatha kwenda kwa haraka itawekwa lami na haijawekwa. Nimepiga siasa gani? Mheshimiwa Rais, nikikueleza tulikuwa na wewe Shamata, ukatuambia barabara ya kutoka hapa Kariamu kwenda Kaka kwenda Shamata itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani? Nikisema Mheshimiwa Rais, ulikuwa hapa ukasema hii stadium ya Ol Kalou ndani ya mwezi 10 itakuwa imemalizika na haijamalizika. Nimefanya siasa gani? Nikisema Mheshimiwa Rais, ulikuja hapa ukatuambia barabara ya kutoka Ndunyunjeru kuja mpaka hapa itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani? Nikisema Mheshimiwa Rais, ulikuja hapa tarehe mwezi wa 10 2022 ukatueleza kuwa barabara ya kutoka huko Murungaru kwenda mpaka Turasha kwenda mpaka huko Gilgil itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani? Unajua Mheshimiwa Rais, marafiki yako ni wale watu wanakuambia ukweli, na sisi kama viongozi ni watu ya kukuambia vile inaendelea hapa kwa ground. Kazi yetu sio kuja hapa tu ati kukupigia makofi. Kazi yako ni kukuja tu ati kukupigia makofi. Ni mzuri tunakukumbusha mahali haijafanywa. Kwa hivyo mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Mimi nataka niwashukuru sana watu wa Ol Kalou. Nataka niwashukuru sana watu ya area hii. Na jambo ya mwisho ningetaka niseme, just one last thing that I want to say. Wakati tunaaga Mheshimiwa Kiarao, kiongozi yangu, party leader yangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, nataka nikuambie ukiwa hapa Ol Kalou ujisikie huko nyumbani. Nataka nikuambie ukiwa hapa nyumbani Ol Kalou ujisikie ukiwa nyumbani. Nataka nikueleze ukiwa hapa Ol Kalou usiwe na wasiwasi. Nataka nikueleze uliimpichiwa huko Nairobi, lakini kwa roho za watu hawa bado wewe ndio kiongozi yao. Na ninamalizia kwa kusema, kwa sababu viongozi wako hapa wengi sana, Mheshimiwa Kwenya, kwa sababu viongozi wako wengi sana, na mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Kiongozi wa wengi, kwa sababu uko hapa. Mimi namalizia, I will not even take 1 minute. Nilikuwa nataka kuambia Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, hiyo maneno unatusi Rigathi Gachagua, leo wako hapa mtusi ndio tujue wewe.
It's unfortunate, Your Excellency, that it had to go that way. Tafadhali wananchi, tafadhali kwa heshima sana, twaomba kwa heshima sana wananchi, twaomba wananchi kwa heshima sana, mtulie kwa sababu tunaomboleza. Tunaomboleza, tafadhali tulieni, tuendelee kwa sababu tuna ratiba ambayo imebaki.